Mwanahasbilioni Mwijaku amemshambulia DiamondPlatnumz kufuatia video ambayo aliposti Insta story, yaani DiamondPlatnumz kuiposti Insta story ikimuonesha akiwa anaelekea kwenye moja kati ya klabu ambazo zinapatikana nchini Uingereza, ambapo yeye baadaye tulikuja kuona video nyingine ambayo pia alishare Insta story ikimuonesha yeye akiwa pamoja na Chris Brown. Sasa alivyoviandika Mwijaku ndo vimesababisha mimi niweze kuisogeza hii story karibu na wewe. Lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Hakikisha tumesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kengele ambacho inajitokeza baada ya kusubscribe. Kisha naomba nikakusomee vyote ambavyo Mwijaku ameviandika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku ameposti video hii na baadaye akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Jamani ye, ndugu yenu anazidi kupungua tu, yaani kabakiwa shingo na mdomo tu. Hivi kwani tatizo ni nini? Au tayari mapenzi siyo mchezo kabisa, ameanza kukongoroka sasa. Na kushauri, tenga muda wako, anza kufanya ibada na umrudie Mwenyezi Mungu. Achana na show off, kula matunda sana pamoja na mboga mboga za majani. Ehe, anakwambia jamani, ndugu yenu anazidi kupungua, kabakiwa na shingo mdomo pekee. Kwani tatizo ni nini? Au mapenzi tayari yameshafanya yake? Na kushauri, tenga muda wako, anza kufanya ibada na umrudie Mwenyezi Mungu. Achana na show off, kula matunda sana pamoja na mboga mboga za majani. Nimelazimika kwenda kusoma baadhi ya komenti za wadau baada ya hii post ya Mwijaku kuona watu wanasemaje. Jamaa moja anaitwa Niki alikuja akasema, Mwijaku, vipi wewe kuhusiana na ile ishu yako? Au nawe ulikuwa unakula matunda na mboga mboga ya nini? Tena akachia emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu ambaye amekuja ameandika kwa Kizungu, anaitwa Kevin Braid, amesema, niisome alafu turudishe Kiswahili. That's how people used to insert Chadwick Boseman about his physical appearance when deep down he was battling cancer. Mwijaku, it is not okay going after someone because of their body changes. I don't know what they are going through. Akasema hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanamzungumzia kwa ubaya Chadwick Boseman wakati alipokuwa anaonekana kupungua kimwili, kipindi ambacho alikuwa anapambana na ugonjwa wa kansa. Mwijaku, sio vizuri kumshtumu mwenzako pale anapokuwa amepata mabadiliko ya kimwili. Hivyo kuna mtu anaitwa Panther akasema, jamani mi naona kama muda unakaribia hivi. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda. Kuna watu wanaitwa Dodoma Market wamekuja akasema, brother, huwa unajisahau sana, unatafuta kiki ndiyo, lakini unapaswa kuwa na mipaka. Ulimsingizia Diva kaathirika, sasa hivi tena unahamia kwa bosi wako, itakukosti. Kuna mtu anaitwa Kungwi Original anasema, na kwa nini haufungagi mdomo na wewe? Ama huwa mdomo unakulemea? Ehe. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea hapa, ninayo comment ya mtu mwingine anaitwa Keisha anasema, niko unatazama hilo domo lako lilivyoregea na wewe, mbona kazi ipo? Kuna mtu mwingine amekuja akasema, nadhani ulikuwa unataka kusema kuku kishingo. Unataka awe tipwa tipwa kama wewe? Eh? Kuna mtu anasema kwani haujui kama ni teja? No, I don't know. Kuna mtu mwingine ambaye amekuja hapa akasema itakukosti siku moja na maneno yako ya ajabu. Itakukosti siku moja na maneno yako ya ajabu. Kuna mtu anasema wakati mwenzako anaenjoy maisha ya nje ya mipaka ya Tanzania, wewe unaenjoy majungu ya ndani ya Tanzania. Nani ni bora baina yenu wawili? Eh? Nani ni bora baina yenu wawili? Comment ya Jux TZ anasema mshukuru Mungu amekuweka kwenye ulimwengu wa umaarufu wa DiamondPlatnumz. Hakuna ambaye angekujua na ubaya wako. Kiki za Diamond zimekupeleka mjini. Unaishi wewe na familia yako, ndugu zako wanakutegemea kupitia hilo. Aise. Ameandika vitu vingi sana, lakini oinio ni sehemu ya maoni yake. Judith anasema naona ni kweli ameisha bana, hata mimi ninaona. Akachia emoji za kucheka pia. Ninayo pia comment ya mtu mwingine anaitwa Codex Wayo, anasema binafsi nadhani jamaa kashapotea, tuko naye kwa sababu ya umaarufu wa jina, ila kashapotea. Binafsi nadhani jamaa kashapotea, tuko naye kwa sababu ya umaarufu wa jina lake, lakini kashapotea. Komenti zipo nyingi, mambo yako mengi, yangu kazi ni kuhakikisha kuna sura ambayo inakupita. Baada ya kuipokea hii, nalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine.
All right, we'll do.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.